Ni mimi Madema au Dr. Maganga, ni mtabibu na mtafiti wa tiba asili na tiba mbadala. Ndugu zangu, bado naendelea kuleta masomo kwenu, lengo na mazumuni kuweza kujifunza. Naamini kuna mtu ameshawahi kuona mti huu lakini hajajua matumizi yake ni matumizi gani au una kazi gani katika tiba. Huu mti unaitwa mlinzi na kazi yake kubwa ni kufungua nyota, kusafisha nyota, kutengeneza miundombinu ya kimwili na kukupa bahati na mafanikio. Lakini ni dawa nzuri kabisa kwenye mvuto wa biashara pamoja na mapenzi. Mambo yako hayako vizuri, biashara zako haziendi vizuri, kila unachojaribu kukifanya mambo yanakuwa hayakwendi vile unavyotaka wewe. Ni rahisi sana kuweza kurudisha mambo yako na kutengeneza mambo yako yakaenda yakakaa sawa. Pia hata katika upande wa mahusiano, mahusiano yako ni mabovu, mabaya, hayaeleweki, yamekuwa ni migogoro yenye yani ya sintofahamu, unaweza ukatengeneza kupitia mti huu unaouona. Mti huu ni unaitwa mlinzi. Asili yake kama jinsi unavyouona huwa hauchangamani na mti mwingine wowote ule, ulipo wenyewe ni hivyo hivyo. Na kama kuna sehemu umeshawahi kuona, basi amini wewe ni mtu mwenye bahati. Ichukue hii dawa, nenda kaisage vizuri, oga, choma, jipakae. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kufungua kila kitu katika maisha yako. Utakwenda kufungua mambo mengi sana katika maisha yako. Utakwenda kuwa ni mtu mwenye bahati na mtu mwenye mvuto. Hata kama ulikuwa unakataliwa kwenye mapenzi, huna bahati ya kudumu kwenye mapenzi, utakwenda kudumu na utakwenda kukaa vizuri kabisa. Unataka biashara zako ziende juu zaidi, kazini kwako pawe pazuri zaidi, wakupende na wakufurahie zaidi, basi hitumie hii dawa. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kupata tiba. Mimi niko Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Kokote kule, uko nchi za nje, uko mikoani, dawa unatumiwa sehemu yoyote ile ulipo, lakini unakaribishwa ofisini Dar es Salaam, Gongo la Mboto, ndiko ninakopatikana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kupata tiba iliyo sahihi na iliyo bora kabisa.